Zailisa anaonekana ni mwanamke ambaye hataki na hapendi kuonewa.
Mm. Oh.
Ni mwanamke ambaye she can stand up for herself, anaweza kusimama kwa ajili yake mwenyewe na kusema hapana.
Mm. Mm.
Na hiyo ni aina ya wanawake ambao tunawahitaji.
Ndiyo. Mm.
Na kingine, ukimwona tu Zailisa usoni utagundua ni mwanamke mjeuri sana.
Mm. Aha.
Kwa unahisi hata maisha yao yalikuwa na kujibizana kwingi. You talk, I talk back.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kulikuwa na kitu kama hiko.
Mm.
Lakini mama, kingine kikubwa ambacho kimesababisha ile ndoa kuvunjika, mimi Diva ukiniuliza, kwa sababu na experience ya mambo ya lavidavi na experience ya mambo hayo, utaki ndoa unaondoka mwenyewe, nina experience ya vitu vingi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Cha kwanza, ndugu inaweza ikawa ni source ya ndoa ile kuvunjika, ndugu wa pande zote mbili.
Mm. Oho. Mm.
Kama inavyosemekana kwamba Zailisa alikuwa ndugu zake wanaenda pale or they live there, you know, whatever it is.
Oh, ndiyo.
Lakini pia inasemekana alikuwa anaanza kuishi na aliishi na mtoto sijui anti yake.
Mm.
Wakati huo huo Haji Manara, kulikuwa na space most of the time ya watu kuwa involved mitandaoni, involved at home. Kwa nyumbani watu, mitandaoni watu. Kwa kelele kelele zilikuwa ziko nyingi sana, if you ask me mama, wakati nakupa nafasi ongee. Lakini pia ujeuri, Zailisa anaonekana mjeuri hasa.
Mm.
Mimi nitakwambia kwa nini. Mdomo wake mwangalie vizuri akiwa anaongea au akiwa anajibu akifanywa interview ana majibu yale ya, yani kama anabinua aina fulani, kubinua midomo.
Ah, Nabinu wa mdomo.
So if she can do that kwa waandishi wa habari au akajibu trash kwenye comments, you can take a very good look at yourself.
Mm. Mm.
Akiwa nyumbani na mume wake alikuwa anaishije?
Oh.
Kwa probably kulikuwa na makelele, lakini pia ilikuwa ni ndoa ya maonyesho. I think hakukuwa na nafasi ya kupumzika.
Mm.
Zailisa alitoka kwa Dulla Makabila, alafu Haji Manara akametoka kwenye ndoa, wakakutana.
Mhm.
Kwa nahisi alikuwa ni mahusiano ya reborn wanasema.
Mm.
Ghafla tu ameanzisha mahusiano kukuwakomesha wale ma ex zao.
Ndiyo.
Ndio maana kulikuwa na vijembe mama yangu. Pole mama, nikuzimia isi.
Mhm. Sasa limezidi. Mwanzo niliona limepungua, sasa hivi limezidi.
Umeona mama eh? Onesmo ndo apunguzaye kwa sababu hiyo hiyo. Kwa mama, nafikiri wale walianzisha mahusiano kuwakomoa ma ex zao, ngoja tuone.
Mm.
Na ndio maana hata baada ya ndoa kulikuwa na maugomvi mengi ya ma ex, kulikuwa na ma ex kutokuwa na heshima na ndoa ya Haji Manara, kuongea vibaya kuhusu Haji Manara.
Ndiyo. Mm. Mm.
Sisi wote ni binadamu mama, mimi na mapungufu yangu, mama na mapungufu yako, Onesmo na mapungufu, Zai, Haji Manara, kila mtu ana mapungufu yake.
Naam, kabisa, kabisa. Mm. Mm.
Lakini kuinvite exes kuongelea mahusiano yako most of the time kama akina Rushaina.
Mm. Eh.
Yaani Rushaina ni mtu ambaye hawezi kumove on.
Oh.
Rushaina, I'm sorry to say this, lakini anapenda kudandia trends. Kwa sababu Rushaina kafahamika kwa ajili ya Haji Manara.
Mm.
Kwa kila kilichokuwa kinamhusu Haji Manara na mke wake alikuwa anatafuta chokochoko.
Mm.
Ilikuwa iko wazi.
Ndiyo.
Na hata hivi karibuni walivyoachana hiyo jana pia kata chokochoko tumefurahi sana. Kwa kulikuwa mama na mambo mengi ya kuonyeshana.
Oh.
Mfano tuliona Rushaina akiwa yuko Dubai, akatoka Dubai kwa huyo mwanaume wake aliyokuwa naye huko, akarudi kumsupport Dulla Makabila.
Mm.
Show ilikuwa sijui wapi, ilikuwa Onesmo ile.
Mm.
Ilikuwa sijui huko kwa Mpalange huko kunaitwaje?
Buza, eh.
Buza sijui huko, alienda aka show up, you know, ile yote kwa ajili ya kukomesha. Yani kulikuwa na mkomeshano mkubwa katika hii huu mzunguko.
Mm.
Hii inaitwa love triangle mama.
Eh. Ndiyo.
Na licha kuwa na mzunguko mkubwa, lakini kulikuwa na watu ma ex ambao hawaja move on.
Mm.
Wakisikia Haji Manara anaongelewa kuanzia Mama Ruby, ataenda kujikomentisha vibaya au kucheka.
Mhm. Mm.
Rushaina atafanya hivyo. Mara Ruby na Rushaina wamekuwa marafiki. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa na vita, vita ya ma ex.
Oh, ndiyo.
Lakini vita ya wananchi kwamba tuone mtaachana tu kama ambavyo wananchi wengi wamekosa raha, kwa wanataka kila mtu akose raha.
Ndiyo. Mm.
Kulikuwa na pressure kwa Haji Manara kuoa mwanamke mzuri kuliko wote ambao alikuwa nao.
Mm.
Kiukweli she is very beautiful, tall, her skin tone is amazing, mashallah.
Mm, sana. Mashallah, mashallah.
Kwa kulikuwa na pressure ya kumfuatilia, anasikia alikuwa hata akienda kushoot lazima kuwe na mtu around. Kwa hakuwa na ile freedom ya mwanamke kama mwanamke to breathe.
Mhm. Mm. Mm.
Ku breathe kutoka kwenye mitandao, ku breathe kwa ma ex, akupata nafasi ya ku breathe nyumbani watu, mitandaoni watu, wakitoka kwenye movement zao watu, makamera.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Sio maisha ambayo nafikiri Zailisa aliyapicture, lakini alikuja ghafla na alimpa umaarufu.
Mm.
Kwa mama pia kuna pressure hapo ya mtu kuwa maarufu na kuanza kuleta jeuri ndani kwa mume wake.
Mm. Ndiyo.
Mimi nimewachunguza wanaume, historia ya Haji Manara tunaambiwa ni ya kuoaoa sana.
Mm.
Hilo nalo ni tatizo. Ukiona mtu anaoaoa sana, kila siku unaoa tu wewe tu, Then you have a problem.
Mm. Mm.
Yani you have a problem. Lakini tukiangalia upande wa pili wa Zailisa kuolewa olewa, then there's a problem.
Mm.
Kwa umri wake mtoto mdogo yule, ndoa tatu, ya tatu, ndio Onesmo?
Mm.
That is a problem.
Ndio ya tatu.
Because ya tatu mama, ina maana hapatagi nafasi ya kupumua, kukaa kujitafuta yeye kama yeye.
Mm. Ndio kujitathmini yani.
I think kujitathmini, I think this is about time tuongee kwa ukweli, hatujali tutasema hatusemi, tutatukana tukane mama, lakini lazima leo tuongee ukweli, hatujali mtu atatu unfollow wala nini.
Ah, tunasemwa toka tuko ndani ya matumbo ya mama zetu. Mm.
Sasa hivi no one cares about it, kwa sababu ni kitu ambacho we need to talk about it, kwa sababu tumeumia sisi mashabiki wao.
Mm. Ah, sana.
Mama, ile ilikuwa ni ndoa ambayo mtu hajajitathmini kaingia, na wote huwa tunafanya makosa hayo, kutokujitathmini na kuingia.
Mm. Ndio.
Lakini I don't know what happened mpaka ameshindwa kuhandle ile ndoa na kuvunjika, kama vile kutukanana kwenye mitandao, kudharauliana.
Ndio. Kuadhiriana yani.
Mimi kwao wanasema tatizo ni bora liangaliwe, walishughulikia kinyumbani kwao ili apate mwanaume wa maana wa kumwoa akatulia.
Mm.
She is very beautiful, she deserves better.
Lavidavi.